Imeelezwa kwamba zaidi ya Watanzania milioni 3 wanaishi na ulemavu wa aina tofauti tofauti na kwamba wengi wao wamekosa fursa ya kwenda shule kwa sababu mbalimbali. Hayo yamesemwa na afisa programu na uhamasishaji wa shirika linalohudumia watu wenye ulemavu Action on Disability and Development ADD, Isaac Idama katika mafunzo ya utambuzi wa watoto wenye ulemavu mjini Kibaha.
Hapa Tanzania idadi kubwa ya watu wenye ulemavu, Takriban asilimia 10 ya Watanzania wanaishi na ulemavu tofauti tofauti, na hii ni kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012 inasema kwamba asilimia 9.3 ya Watanzania wanaishi na ulemavu. Kwa hiyo ni idadi kubwa ambapo ni takriban Watanzania milioni 3,100,000 wanaishi na ulemavu. Kwa hiyo shughuli kubwa zaidi ya mradi huu ni kuhakikisha kwamba watoto wenye sifa ya kwenda shule za awali na wana ulemavu wanaandikishwa kwa wingi ili waanze kupata fursa ya elimu.
Ameongeza kuwa katika utafiti uliofanyika mwaka 2008 uitwao Disability Survey inasema kuwa katika watoto 10 wenye ulemavu ni wanne tu ndio wanapata fursa ya kwenda shule.
Ya mwaka 2008 inasema kwamba katika kila watoto 10 wenye ulemavu wanne tu ndio wanapata fursa ya kwenda shule, au wengine sita wanabaki majumbani kwa sababu mbalimbali. Lakini watoto wasiokuwa na ulemavu katika 10, 8 wanakwenda shuleni au zaidi. Kwa hiyo unaona sasa namna gani watoto wenye ulemavu wanapokosa fursa. Kwa hiyo tunataka kuongeza hiyo idadi ya asilimia iwe sawa na wanafunzi wasiokuwa na ulemavu.
Mmoja wa washiriki wa mafunzo hayo, Mwalimu Winfrida Mkama, anaelezea umuhimu na changamoto za utekelezaji wa mradi huo.
Mradi huu utasaidia watoto, lakini utakuwa na changamoto. Kwa hiyo serikali tunaomba pia ishirikiane na ADD kwa msisitizo zaidi, angalau kuleta mahitaji kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto vile, ili kusiwe na vikwazo katika kuipata hii taaluma, kuipata hii elimu kwa watoto hawa.